Kwa hiyo mzee mpendwa, sisi tumekuja kwa kofia nyingine sasa. Ni kabisa wa sensa ya mwaka 2022. Ni sheria ya nchi kwamba kila baada ya miaka 10 kujua watoto wa shule wanaozaliwa, kizazi chetu kikoje hapa na vitu kama hivi. Hiyo inafanyika kila mwaka. Sasa mwaka huu sensa yetu imekuwa shirikishi sana. Ndio maana unakuta mwenyekiti, wewe ni mwenyekiti wa kamati ya sensa ya mtaa, sio? Wewe mwenyekiti, wewe ushawahi kuwa mwenyekiti. Serikali imeamua kufanya hivi ngazi hii ya kitongoji iwe ama ya mtaa iwe ndio senta kubwa ya kuhesabia watu, kwa sababu watu wako hapa. Sisi tunayetoka taifa, si mkoa nini, kweli ni viongozi wenu, lakini kama tuna watu hatuna watu wote mnao wewe na hawa viongozi ndio watu wote wakijua wanakujua kabisa mwenyekiti wetu huyu. Sasa wewe ndio mkubwa wa sensa hii, ukweli ndio wewe. Ukiamua kuto kushiriki, hamna sensa ndani ya nchi, nchi imeshalala. Kwa hiyo wewe hapa ni mtu muhimu kwetu sana kuzidi mtu yoyote, kwa sababu hata vijana wangu hawa waliokueleza hawa na wengine nadhani wako kule wanakutegemea wewe. Wewe ukisema mimi sijui nini, wataanzaje? Ukiingia nyumba yote wanagonga tu, mbona haiwezekani? Kwa sababu leo na kesho watakapokuja hesabu bado utakuwa na kazi ya kuwapeleka watu waseme, ah, kumbe wako na mwenyekiti, ah, wako na mwenyekiti. Lakini wakaenda hivyo watasema wajambazi. Hata kama wakivaa vitambulisho, vitambulisho ndio nini bwana? Si unaweza kutengeneza kimoja ukavaa. Lakini wewe utakapokuwa umewashika mkono nyumba kwa nyumba, wanajua hawa walikuwa na mwenyekiti, hawa walikuwa na mwenyekiti. Halafu akitoa habari zao, wewe unajua hii habari sio kweli, na wenyewe wakikuangalia wewe itabidi waseme ukweli. Lakini wangeona vijana pekee yao wanaozulia hadithi moja ndefu ambayo haipo. Kwa hiyo mwaka huu sensa, mwaka kesho ndio tutafanya sensa mwezi wa 8, lakini tunaomba Mwenyezi Mungu nyinyi ndio mtakayehusika sana, na ndio maana umekuta kundi lote hili la wakubwa wamekuja. Kwa kweli tumekuja kutoa heshima huko wote, na walemavu kama yule kijana mwalimu yule anatoka shule wapi kule?
Shule ya msingi Ikuna.
Ikuna. Lakini ujumbe wa hii sababu walemavu nao waonekane wapo katika orodha yetu, na mpaka na viongozi wa madhehebu ya dini nao watashiriki kusudi kuwaeleza watu kama kuna imani zisizokuwa za kawaida. Lakini sensa hii watakapokuja ile dodoso la jamii, watakuuliza Lunyanya, mna shule, mna barabara ya lami, mna umeme? Wewe utasema hamna barabara, si ndio hii mnayoona? Mna kisima cha maji, mnayo maji, mnayo dispensary, nyumba zikoje? Yote haya watakuuliza. Ndio wakati mzuri ukifika, wewe mwenyekiti unajieleza vitu vyote ambavyo vipo na visivyokuwepo, vyote unajieleza. Sasa ukishajieleza namna hiyo, serikali inachukua hawa watoto, nadhani usha. Kwa hiyo kwa ujumla nchi nzima ipo kwenye satellite, ina picha, nchi yote iko kwenye picha kubwa. Kwa hiyo wanachokifanya vijana ni kusema hapa, wewe utawaeleza mtaa wangu huu, Lunyanya imepita huko, inapita nyumba hii hii, wataiweka kwenye ramani. Na nyumba zote zinaonekana hapo. Kila mtu mwenye nyumba anaonekana, kila mtu ulioko hapo anaonekana, mlipochoma moto panaonekana. Kwa hiyo sasa kutokana hiyo sensa itakuwa ipo ya kuhesabu watu na kujua habari za watu, familia zao, itakuwa sensa moja. Lakini itakuwa pia tunafanya sensa ya majengo, kwa nyumba zote hizi tuzijue, sababu nchi yetu ni Ndio hiyo tumemchukua mwenyekiti wenu hapa aonyeshe mtaa ya mtaa, hapo kutakuwa na ramani ya mtaa na mingineyo. Hapo watahesabiwa watu, kazi mnazohangaika nazo kila siku, napata anwani za maeneo yenu haya. Hata ukiwa Marekani una Google unakuta duka la fulani, yupo fulani anafanya biashara hii, ndio.
Yenyewe tutafanya maeneo yote yatahesabiwa. Kwa hiyo sensa hii ndio tunayofanya, ndio tunaandaa sasa hivi kugawa maeneo, lakini sensa yenyewe ni mwaka kesho mwezi Agosti, tarehe tutatangaza. Kwa hiyo tuko tu na mwenyekiti kwa sababu hiyo. Kwa hiyo nyie vijana ndio wakati wenu, wataulizeni mnafanya kazi gani, tabu zenu ziko wapi, kuna nini, basi yote haya watachukua katika wakati ukifika mwakani. Lakini sasa hivi tuko na mwenyekiti na hawa wengine ni kamati ya mkoa, kamati ya wilaya na iko kamati ya mtaa, ndio mwenyekiti wake huyu. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wenu. Hakuna, sisi tunataka maendeleo tu. Sasa tumeingia uchumi wa kati, ni lazima watu watambulike wanafanya nini, wanaweza kufanyiwa nini, kama ni mikopo. Sasa hivi mikopo yenyewe bei yenyewe haiwezekani, 26%. Ziara yetu sasa, kazi kubwa ambayo nasema ya kimiundombinu ni hii ya utengaji wa maeneo. Maana bila kutenga maeneo huwezi kufanya sensa. Alafu tunashukuru hizi kamati pia mliziunda mpaka ngazi ya kitongoji. Kwa hiyo sensa ya mwaka 2022 kama tukifanya kama tunavyojipanga inaweza kuwa ya maana sana ama the best katika zote. Kwa sababu tumeshirikisha vitongoji, haijawahi kutokea. Ilikuwa inaishia ngazi ya wilaya. Huku chini wanafanya estimates. Kwa hiyo safari mpaka kitongoji. Na ndio maana sisi tunaona wale viongozi wa vitongoji na mitaa ni watu muhimu kuzidi yoyote yule. Sisi ni facilitators tu huku juu. Lakini wao ndiyo sensa hasa. Wakitufanyia fujo wale, hatuna sensa. Kwa hiyo tunawaangalia kama mboni ya jicho, kwa sababu wao wanajua everything. Kama kuna mtoto, kuna mzazi. Fanya hii ziara sasa hivi ni kwa sababu sensa kwa utaratibu wake ambao pia unaungana na utaratibu wa Umoja wa Mataifa, kwa sababu matokeo ya sensa ambayo ni takwimu lazima yawe standardized universally duniani, kwa sababu otherwise mkiwa na matakwimu ya kwenu peke yenu hayana maana yoyote sana. Sasa kwa kuwa tuna hii standardization ya Umoja wa Mataifa, kwa hiyo inakuwa hata SDGs zinazofanya wanajua kabisa Tanzania imefanya vibaya sana au imefanya vizuri sana kulingana na nchi fulani, na hata kama ni kujaribu kuongeza nguvu wanajua kabisa ile standard ni moja. Kwa hiyo kwa maana hiyo kuna miongozo ambao wanaitoa mara kwa mara. Moja ya mwongozo mkubwa ni kwamba mwisho wa sensa moja immediately wanatakiwa waanze maandalizi ya sensa inayofuata. Kwa hiyo sisi tulipomaliza 2012 ilikuwa immediately Tanzania tuanze kujiandaa kwa ajili ya sensa hii ya 2022. Lakini kutokana nafikiri kwa ukata wakaanza 2018. Kwa hiyo na hiyo inafanywa na zile ofisi kuu. Ofisi kuu hii ya kwetu yani NBS na ile ofisi kuu ya Zanzibar. Wanafanya kwa level hasa ya wataalamu. Kwa hiyo ndio hawa wamedesign madodoso, wamedesign hivi vishikwambi na namna ya kutumia hivyo. Tumekodi satellite ya Marekani. Kwa hiyo nchi yote iko kwenye satellite. Ndio maana vishikwambi vinafanya kazi kuweza kudelimitate eneo dogo na kuonyesha kila kitu, lakini natokana na ile satellite kubwa. Sasa tunaomba uzalendo. Kama watu wametangaza uzalendo wakasema uzalendo ndio huu. Kazi ya muda mfupi lakini inayo make a difference katika uhai wa nchi yetu. Haina pesa kwa sababu hali kawaida ilikuwa ukipewa allowance, ukitamka allowance nini na nini kinasukuma allowance. Hapa hapa tasukuma uzalendo tu. Unatembea usiku, unafanya kazi usiku, saa nyingine mtaondoka. Si ajabu hata maji msiwe nayo. Somewhere. Sasa mkilalamika mtakuwa mnalalamikia jamhuri, lakini na namna ya kufanya. Inapokuwa watu idle idle hivyo hawajui nchi imechanganyika ovyo nini, ukifika hapa mara huyu anadai mpaka, huyu anadai, baada ya kufanya kazi mnadaiana mipaka kila siku. Kila siku. Sasa hii ni mchedoje, mtu ajue kazi zake na achape kazi zake na ajue anaonekana, watu wanamuona. Hata alipofichama anaonekana. Kwa hiyo hiyo inaleta usalama. Ombi letu sisi na nafikiri na serikali, mwaka 2012 kulitokea matukio watu hawataki kuhesabiwa kwa sababu zozote zile. Halafu mwaka huo huo hata makarani wetu walikuwa wengi walimu, wakaona ni mahali pa kuingiza madai yao, maslahi yetu sio nini haikulipa, wakataka kugoma. Sasa ilikuwa bahati nzuri, hali ilikuwa Ile eneo tukachukua Jeshi la Kujenga Taifa, wale vijana waliokuwa kuna ndio wakajaza nafasi hiyo. Lakini hawa wa kugoma dini sasa hatupendi vitu vya namna vitokee katika sensa hii. Jamani, tukubaliane hapa, hakuna tukio lolote litakalotokea overnight siku hiyo ambalo halikuwa linachemka kidogo kidogo, halipo. Labda mniambie sijui kitu gani, sijui kitu gani, labda volcano, Lakini hakuna kitakachotokea ambacho hakikuwa kina boil slowly. Kwa hiyo sisi ombi letu ni kamati yenu iwe macho, inuse, ichungulie, isikilize, hayo matatizo yaishie sasa, sio yaanze kuleta fujo wakati wa uchaguzi. Pale tutakuwa tunafanya zimamoto, jambo ambalo litakuwa si la afya sana, ama kutumia nguvu kuwahesabu watu. Ana haki ya kusema uongo kwa sababu usimtumia nguvu utamfanyaje? Lakini tukiweza kuya manage kama hii ya mipaka mipaka, vinunguniko nunguniko, tulienda Ukerewe ile siku wakati kule nani sensa majaribio. Sisi tukiongea mambo yetu ya kampeni tunaambia watu wazungumze. Wakazungumza, nyosha mikono. Ngumu. Kwa hiyo ni sensa ya pekee yake kwa sababu tunaenda katika maeneo hayo. Tukifanikiwa hii ya majengo na makazi, kwa kweli tutakuwa tumevuka step ya juu sana ya maendeleo. Kwa sababu ukishakuwa na anwani, unajua kabisa huyu ni nani, anafanya nini, yuko wapi, hata aende kokote ni yule yule. Mimi naitwa Anna Simamba Makinda. Nikiona hapa nyumbani wananijua hivyo, sasa ninaenda mkoa mwingine.
Uongozi wa shule ya msingi Selenga English Medium Primary School iliyopo mjini Makambako mkoani Njombe unapenda kutangazia nafasi za masomo kwa wanafunzi wa darasa la awali, chekechea, darasa la kwanza na wanaotaka kuhamia kutoka shule nyingine kwa mwaka wa masomo 2022. Usaili utaanza kufanyika tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka huu 2021. Shule ni ya bweni na kutwa, usafiri upo hakika. Unaweza kuwasiliana na uongozi wa shule kwa nambari za simu 0653 555500 au 0627 079500. Selenga English Medium Primary School, kwa elimu bora na malezi ya mwanao. Nyote mnakaribishwa.